Yes bwana, karibu tena katika channel yetu ya Fresh Music. Na hapa mimi kama mimi, yani Genius Mix bwana, hapa waga natoa masomo ya namna gani kupiga biti, kumixi na vitu vingi vingi, kuzielezea plug tofauti na program tofauti tofauti yanazohusu music production. Mimi bwana nikukumbushe tu kusubscribe, kushare na kucomment. Yani kualika wana ni kitu muhimu. Pia kucomment yako itanifanya mimi nijue nini nifanye, nini nikuletee ili upate kuenjoy zaidi. Bwana, leo nimekuja na kitu kimoja sana. Leo nimekuja na kuside chain. Watu wengi wanapata tabu zoezi zima la kufanya side chain ya kiki pamoja na bass. Sawa bwana. Bwana, nisiwe na maneno mengi. Kwanza nikisema ni kwanza naweza na kuielezea side chain. Side chain ni kitendo cha kunatisha au kuzifanya ziungane na kuleta ule mlinganyo unaofanana wa kati ya bass na kiki. Ukiambiwa side chain kiki na bass, maana yake wanazifanya sasa kiki na bass zisiingiliane kwa sababu moja. Kiki na bass ndio vifaa ambavyo kwenye mziki huwaga vinapiga katika mfumo wa mono, venyewe uvipani unaviacha katikati kwenye mono. Kwa hiyo ili visiingiliane, ili visilete tatizo, inabidi vifaa hivi uvipige katika inabidi vifaa hivi uviside chain, yani kuviunganisha katika mlinganyo usiopandana pandana. Sasa bwana, tukianza na maelezo kama nilivyokuelezea side chain kwa ujumla, sasa naweza nikasema kwa sasa nianze kukuonesha side chain yenyewe. Ndiyo, na nikianza na kukuonesha ku side chain kwenyewe, tukianza kabisa kwanza tukumbuke bass na kiki. Tukianza na bass hii hapa, bass yangu, unaona hii bass bwana, bass yenyewe tuanze hapa. Yes, bass yangu ni hii hapa. Hata niweke rangi ili labda italeta nini, sema hapa yenyewe ishaonesha ipo vizuri. Hii ndo bass yangu, unaona bass hii siku zote unavyotaka kufanya hii, hatua ya kwanza kama kawaida tuna equalize bass kama unavyoona hapa. Sure. Kama unavyoona, kwanza nime equalize bass yangu kama kawaida, nimekata kabisa high low, nimeipunguza paka kwenye kitu kama cha 30. Unaona Baada ya hapo nakuja tena katika kwanza nianze na kitu kimoja, nitoe vitu vyote nilivyovifanya. Hii nimezima 50 mm hapo. Pia hapa kiki iko wapi? Kiki hii hapa, umeiona hii kiki? Ngoja nitoe. Yes, base yako itakuwa kama hivi, utaequalize, utaacha. Baada hapo utafuata kiki nayo utaequalize kama kawaida, ambayo itakuwa inalia hivi. Hivi ndio itakavyokuwa inalia, isikilize. Umesikia hapo ki ki ki, haina shida kabisa. Kiki hii hapa, isikilize. Yes. Baada ya hapo kinachofuata na equalizer kiki, nayo nakuwa nimeifanya hivi. Unaona? Baada ya kufanya equalization ya kiki, sasa tunaenda kufanya side chain. Naomba sasa kidogo makini wako hapa. Bwana, cha kwanza kabisa naifuata kiki yangu hii hapa. Unaona? Naenda hapa chini ambako kuna alama ya hiki kimshale. Sijui kama umenielewa. Baada ya hapo sibonyazi, ila nimekuonesha. Baada ya hapo unakwenda kwenye hii base yako, kwenye hiki kialama cha hiki kimshale hapa, unabonyaza hapa. Si umenielewa? Unabonyaza hapo. Unaona ukibonyaza kilichotokea? Hii imejichora imekuja hapa, maana yake sound inayopita hapa ipitie kwanza hapa. Kwa baada hapo unaiclick hii base yako, inakuja mixer yake, unaweka fruit limiter ambayo kama mimi nimeiweka hii hapa. Nikiwasha hapa pap, hii hapa fruit limiter itakuwa katika limit hapa, lakini wewe cha kufanya ipeleke kwenye compress. Ukishaipeleka kwenye compress, unapiga kiki, unaisikia inavyolia. Sasa cha kufanya wewe ni kupiga Kiki na bass kwa pamoja. Lazima vingine vyote. Umesikia bass na kiki zinavyolia. Sasa hapa mimi tayari nishafanya side chain. Kwa hiyo unapokuja kwenye hii fruit limiter yako huku katika hii fruit, cha kwanza kabisa unaenda hapa kulipoandikwa side chain. Unabonyeza hapa right click. Ukishabonyeza hapa itatokea neno, yani jina la lile kiki yako kule itatokea. Kwa hiyo unachokifanya, mimi nitanyonga hivi kwa sababu nataka moja tu. Kimoja tu ambacho nimeki hapo naweka namba moja ambacho nimekiside chain ambayo ndio kiki yangu itakuja. Baada hapo nacheza na threshold, ratio, attack na release. Ukiangalia hapa threshold nimeweka kiasi kidogo, ratio nikainyonga paka hapa, attack nikaiweka kali kabisa huku, sema sio kali moja kwa moja, release nao nikaiachia achia kiasi chake, ndo nikapata mlio huu hapa. Ukiangalia inavyopiga hizi zinajichora, maana yake hizi ndo inafanya side chain. Kwa maana unaona kama hiki kilichozidi, hizi ni gain zilizozidi rangi ya zambarau fulani hivi. Unaona si zabibu hizi ndo blue tu, rangi jamani. Unaona hapa ndo umekuwa umefanya side chain sasa kwa uangalifu na kwa upana zaidi. Sasa ukiwasha yote kwa pamoja, ukiwasha zote kwa pamoja, mziki unakuwa hivi. Twende usikie mziki unavyokuwa baada ya kuwashwa zote kwa pamoja. Yes, hapo namna gani nimekuonesha nimefanya side chain. Bwana, kwa maswali au swala lolote, labda nikupe kiundani kitu kingine au utahitaji ili somo upate mwenyewe peke yako, unaweza ukanicheki bwana kwa namba zangu za simu ambazo ni 0674 57 96 53. Pia hizo unaweza kunicheki na WhatsApp na kawaida tukachonga. Bwana, kwenye description hapo utaona namba za simu, utaona na mawasiliano mengine. Pia kuna group letu ukihitaji kujiunga, kuna plug na vitu mbalimbali unaweza kuzipata na ukajifunza vitu vingi sana. Bwana, mimi nisio na maneno mengi, ila leo niloletea ku side chain. Mimi niseme asante, usiache kushare, kucomment na kusubscribe.